Habari za leo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, karibu sana katika kipindi chetu cha afya. Mimi kwa majina yangu leo naitwa Elisa Mtesigwa, mimi ni mratibu wa huduma za bima ya afya mkoa wa Morogoro. Leo tutatoa elimu kuhusiana na faida pamoja na namna ya kujiunga katika mifuko ya bima ya afya ambayo hadi sasa serikali inasimamia mifuko miwili ambayo ni Community Health Fund au mfuko wa afya ya jamii, lakini pia na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kwa labda kwa kuanza, tutaanza sasa na hii huduma ya mfuko wa afya ya jamii CHF. Huu CHF ni mfuko wa bima ya afya ambayo kimsingi wenyewe ulianzishwa kwa ajili ya kutoa huduma zaidi kwa makundi ya watu ambao wako katika sekta isiyo rasmi ya ajira. Kwa hiyo tunaposema kwamba katika sekta isiyo rasmi ya ajira, tunamaanisha kwamba ni watu mbalimbali ambao wanafanya kazi ambazo sio za ajira rasmi kama vile mamalishe, wafanyabiashara ndogo ndogo, kuna wafanyakazi ambao wako katika makampuni, vikundi vidogo na kadhalika, vibarua na kadhalika. Sasa mfuko huu ni gharama ya kujiunga katika mfuko huu ni shilingi 30,000 kwa watu sita kwa mwaka, na lengo kubwa la mfuko huu ilikuwa ni kuwezesha hii jamii kuweza kukidhi zile huduma za msingi za matibabu, kwa sababu si kila wakati mwananchi anapopata ugonjwa labda anaweza kuwa na fedha mfukoni. Kwa hiyo sasa CHF inamuondolea mwananchi ule usumbufu wa kumtaka kwamba kila wakati anapokwenda kutibiwa basi awe na fedha mfukoni. Na kimsingi ni lengo la mifuko yote NHIF pamoja na CHF, kwa sababu huduma za bima kazi yake ndio hiyo. Unatakiwa kwanza ununue ile huduma kabla hata hujaugua. Lakini pia hii mifuko inamsaidia mtu wakati wote kuwa huru kwamba anapopata ugonjwa basi aweze kupata matibabu kwa usahihi, na kwa sababu atakuwa si kwamba lazima awe na fedha, maanake kwamba kadi yake ambayo ameshaigharamia tayari ndio ni kama fedha yake ambayo inaweza ikamsaidia yeye katika matibabu. Sasa namna ya kujiunga na CHF. Katika vijiji pamoja na mitaa pamoja na kata kuna waandikishaji ambao wamesajiliwa katika mfumo wa uandikishaji wa bima ya afya CHF. Ukitaka kwenda kusajiliwa, unaweza ukaenda katika ofisi yako ya mtaa au ya kijiji na ukauliza kwamba mwandikishaji wa eneo hili anapatikana wapi. Lakini pia katika vituo vingi vya kutolea huduma za serikali, huduma za afya za vituo vya serikali, wanafahamu hao waandikishaji wanapatikana wapi. Kwa hiyo ni hata namba zao za simu zinakuwepo. Kwa hiyo yule mwandikishaji unaweza tu kufanya mawasiliano akaja kukuandikisha katika kaya yako wewe pamoja na wategemezi wako watano. Kwa hiyo shilingi 30,000 ambayo mwanachama mchangiaji inamwezesha, anaoichangia inamwezesha kupata matibabu yeye na wategemezi wake watano. Kwa hiyo wanafanyika inakuwa jumla ni watu sita kwa mwaka mzima. Sasa basi, ni huduma gani zinapatikana kupitia hii kadi ya bima ya afya ya CHF? Mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, gharama ya kadi hii ya CHF kwa kweli ni ndogo, lakini kwa kiasi kikubwa inamsaidia mtu kupata matibabu katika vituo vyote vya kutolea huduma za serikali, kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, lakini inapofika hatua ya kwenda katika hospitali ya rufaa ya mkoa au hospitali anatakiwa apate rufaa kutoka hizi ngazi ndogo za matibabu. Namaanisha kwa hata kama pengine mwanachama mchangiaji au mnufaika wa bima ya afya ya CHF amepata ugonjwa labda akiwa katika eneo la manispaa fulani, labda mimi nitolee mfano Morogoro, Na Morogoro hapo kuna vituo vya afya pamoja na zahanati, basi yeye atatakiwa kwanza kuanzia hii ngazi ndogo ya matibabu ambayo ni zahanati na vituo vya afya. Baada ya hapo sasa, kama itaonekana kwamba ugonjwa wake utahitaji matibabu zaidi, kutokana na ujuzi labda na vifaa, kwa hizo ngazi mbili za zahanati haziwezi, basi atapewa rufaa kwenda ngazi ya hospitali. Kwa hiyo ndio mfumo wetu unavyofanya kazi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, sasa basi tuendelee na eneo lingine ambalo sasa tuelezane faida za kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Lakini hapa nitaongelea zaidi hususan katika bima ya afya ya CHF. Kuna faida nyingi sana ambazo watu wanapata iwapo watakuwa mwanachama wa bima ya afya. Lakini faida moja ambayo tayari tumekwisha isema ni kupata uhakika wa matibabu. Muda wowote mtu anapokuwa anahitaji matibabu anaweza kupata, kwa sababu kadi yake ndio fedha yake pia. Lakini faida ya pili ni kwamba inamwepusha mwanachama na yale mazoea ya kwenda dukani na kununua dawa na kujitibu. Na hiyo huwa inatokana na nini? Inatokana na kwamba unakuta wakati mwingine mtu ana fedha kidogo, lakini anajisikia anaumwa. Sasa kwenda kumuona daktari anaona kama ni changamoto, anawezekana akatumia labda fedha zaidi ya kile kiwango ambacho anacho. Sasa kumekuwa kuna mazoea ya wananchi wengi, unakuta kwamba anakwenda duka la dawa, anamuuliza yule mtoa huduma pale kwenye duka la dawa kwamba mimi najisikia hivi na hivi, alafu ananunua dawa anakunywa. Lakini kumbuka kwamba yule anayeuza dawa yeye amesomea kuhusiana na masuala ya madawa tu, lakini masuala mazima ya matibabu ni lazima mgonjwa aonane na daktari. Akishaonana na daktari, maana yake ataandikiwa vipimo aweze kwenda kupima, na sasa baada ya vipimo ndio vitampa majibu daktari aweze sasa kusema sasa wewe unaumwa ugonjwa gani. Lakini sasa unapokwenda moja kwa moja kupata matibabu kabla ya kupata vipimo, kumuona daktari na pengine akuandikie dozi sahihi kulingana na ugonjwa unaoumwa, maana yake hiyo inakuwa ni changamoto, kwa sababu changamoto hiyo pia inaweza ikapelekea hata usugu wa vimelea, kwa sababu mtu anajinywea dawa hovyo, yani anakunywa dawa hajui hata anaumwa nini. Sasa bima ya afya inaondoa huo usumbufu kwa sababu inamwezesha mtu kwenda kupata matibabu ya uhakika. Lakini pia bima ya afya CHF, faida nyingine ni kwamba mtu anaweza akapata matibabu au mteja anaweza akapata matibabu katika vituo vya kutolea huduma vya serikali, na sio tu katika eneo alilokatia bima ya afya, ni vituo vyote vinavyopatikana katika mikoa yote katika nchi yetu. Kwa hiyo sehemu zote katika vituo vya serikali katika mikoa yote huduma za bima ya afya ya CHF zinapatikana. Lakini pia gharama ya kujiunga na mfuko wa CHF ni ndogo, kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba shilingi 30,000 inamwezesha mwanachama mchangiaji pamoja na wategemezi wake watano kupata matibabu kwa mwaka mzima. Ukiangalia hii ni gharama kidogo sana ambayo mtu anaweza tu akaenda mara moja katika kituo cha huduma ya afya na akapata matibabu zaidi ya kile ambacho amekichangia. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni inamwezesha mwananchi kuhakikisha kwamba anapata matibabu, na ni mpango mzuri wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwawezesha pia wananchi wote kupata matibabu kwa urahisi. Sasa basi nimeongelea mfuko wa bima ya afya CHF. Labda tu nitoe changamoto za ujumla ambazo tunakutana nazo katika kutekeleza huduma za bima ya afya CHF. Kwanza, kuna baadhi ya sehemu kuna malalamiko kwamba unakuta mwingine anakuambia kwamba nimekwenda labda katika kituo cha huduma kuna dawa fulani sijapata. Hayo ni malalamiko ambayo huwa tunakutana nayo sana, lakini pengine labda nitoe angalizo moja. Kwa sasa dawa nyingi zinapatikana, lakini tuzingatie tu kwamba kila ugonjwa una namna ambavyo unatibiwa kulingana na miongozo ya Wizara za Afya. Ukienda katika ngazi ya zahanati kuna idadi ya dawa ambazo huwa zinatolewa pale. Kuna baadhi ya dawa na huduma ambazo hazitakiwi kabisa kutolewa katika ngazi ya zahanati. Hivyo hivyo unapopanda kituo cha afya kuna matibabu zaidi yanaongezeka. Hivyo hivyo katika hospitali ya wilaya kuna matibabu zaidi yanaongezeka. Kwa hiyo wakati mwingine sio rahisi kwamba mtu anaweza akapata huduma zote kwenye ngazi fulani ya matibabu. Kwa hiyo natoa wito, iwapo kama kuna changamoto ambayo mtu anaona kwamba pengine katika ngazi fulani ya matibabu hakupata hiyo dawa, hebu aongee vizuri na daktari. Je, haipatikani kwa sababu haipo kituoni au haitakiwi kuwepo kabisa hapo kituoni? Na kama haipo kituoni kwa wakati huo, basi aandikiwe rufaa, mteja aandikiwe rufaa aende ngazi nyingine ya matibabu ili aweze kupata hiyo dawa ambayo anatakiwa apate. Lakini kwa sasa sio tatizo kubwa sana. Kwa sasa sio tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tu niwape moyo na niwaalike kwamba watu waendelee kutumia hizi huduma zetu za mifuko ya bima ya afya kwa sababu zina faida sana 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 katika mustakabali wao wa masuala ya afya. Basi baada ya kusema hayo, niingie sasa labda katika mfuko mwingine wa serikali pia ambao ni NHIF, ambao pia huduma zake zinapatikana nchi nzima, ambapo wenyewe sasa kuna aina mbalimbali ambazo zinatumiwa. Tunafahamu kwamba NHIF ni mfuko wa taifa wa bima ya afya ambao unahudumia watumishi wa serikali pamoja na watumishi wengine, lakini pia kuna wananchi kwa ujumla, wenyewe wengi wanajiunga kwa kupitia mpango wa vifurushi. Na mfuko wa NHIF unakuwezesha mwanachama kupata huduma nchi nzima katika vituo vya kutolea huduma vya serikali pamoja na vya binafsi ambavyo vina mkataba na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Na huu mfuko unakuwezesha kupata huduma mbalimbali. Kitita cha mafao kinakuwa ni pamoja na kumuona daktari, kupata vipimo vya maabara, kupata huduma za meno, mionzi, kupata huduma za kibingwa na upasuaji pia. Viwango vya uchangiaji wa vifurushi vya bima vya afya vimewekwa katika makundi ya kuna makundi ya miaka au umri, lakini pia kuna makundi kulingana na gharama za uchangiaji, lakini pia kuna kwa ujumla pia inategemea pia na ukubwa wa familia uko kiasi gani. Utaratibu wa kuweka kwenye vifurushi na makundi unamwezesha mwanachama mchangiaji kuchangia kile kifurushi ambacho yeye anakitaka, kwa sababu huko mwanzoni ilikuwa ni lazima mtu hata kama wewe ni mchangiaji mmoja, labda una mtoto mmoja, ulikuwa unalazimika kuchangia kama vile una kaya ya baba, mama na watoto wanne. Kwa hiyo gharama yake kidogo ilikuwa ni kubwa, lakini kutokana na maombi ya wananchi wengi, serikali yetu tukufu ilisikiliza maombi hayo, na sasa utaratibu wa kuchangia kulingana na kitita mtu anachokitaka au kifurushi ambacho mtu anakitaka ukawepo, na utaratibu huu pia unapunguzia mwanachama mchangiaji gharama za kupata hizi kadi ya bima ya afya. Sasa basi hapa kwa tukiongelea kuhusiana na viwango vya uchangiaji wa vifurushi vya bima ya afya, kuna kundi la kwanza ambalo limewekwa kati ya miaka 14 hadi 35 na lingine 36 hadi 59 na lingine ni kundi la wanachama ambao wana umri zaidi ya miaka 60. Lakini pia katika hayo makundi unakuta kwamba kuna vikundi vingine ambavyo vifurushi vile ambacho kifurushi cha kwanza kinaitwa Najali Afya, kifurushi cha pili kinaitwa Wekeza Afya, kifurushi cha tatu kinaitwa Timiza Afya. Kwa sasa katika hivyo vifurushi vitatu unakuta kwamba kiwango cha uchangiaji kinatofautiana kati ya kwa kulingana kwanza na kundi la umri wa kundi la mchangiaji, lakini pia inatofautiana pia na idadi ya wanakaya katika familia ambayo inachangia. Kwa mfano labda kwa haraka haraka tu nikianza kwa ukubwa wa familia, mtu mmoja na mtu mmoja akichangia anaweza kuchangia 192,000 kwa Najali Afya kwenye kundi la miaka 18 hadi 35, lakini pia 384 kwa miaka 14 hadi 35 katika kifurushi cha Wekeza Afya, na Timiza Afya atachangia 516,000 kwa mwaka katika kundi la miaka 18 hadi 35. Kwa hiyo huo nilikuwa tunatolea mfano. Lakini sasa hiki kitita, namna vifurushi hivi vinavyopatikana na gharama zake vinapatikana katika website, lakini pia ofisi za NHIF katika mikoa yote. Kwa mtu akihitaji hizi huduma za bima ya afya ya NHIF, basi anaweza kupata katika website kama nilivyosema, lakini pia katika ofisi zao katika mikoa yote Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha afya, mtazamaji wa Sibuka TV, sasa nataka kuelezea ni kwa namna gani mtu anaweza akajisajili au mteja anaweza akajisajili katika vifurushi vya huduma za bima ya afya ya NHIF. Kwa hiyo utaratibu ni huu ufuatao. Kwanza, mteja anaweza akaenda katika ofisi ya bima ya afya ya NHIF au katika ofisi za halmashauri ambapo huwa tuna waratibu wa huduma za bima ya afya za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya katika ngazi ya wilaya, lakini pia anaweza kupakua fomu ya kujiunga kupitia website ya www.nhif.or.tz. Akiingia huko basi hiyo website inaweza ikampelekea akapata hii fomu ya kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima za Afya NHIF. Na hatua ya pili, baada ya kupata fomu, mwanachama anatakiwa kuhakikisha kwamba pia ana kitambulisho cha taifa au wengi tunafahamu huwa vinaitwa NIDA, kitambulisho cha NIDA. Na hatua ya tatu, mteja pia atatakiwa kuwa na picha moja ya rangi yenye ukubwa wa passport size. Na mteja huyu kama anataka pia kumwandikisha mwenza wake, atawajibika pia kuwa na cheti cha ndoa. Kwa maana kwamba cheti cha ndoa ni muhimu kwa sababu kinathibitisha kwamba huyo kweli ni mwenza wako. Lakini pia kama mteja anataka pia kumwandikisha mtoto, pia atahitajika kuwa na cheti cha kuzaliwa cha mtoto, ambacho pia katika cheti kile cha kuzaliwa maanake kwamba majina ya mtoto yataonekana, lakini pia majina ya wazazi yataonekana. Na kwa sababu jina la mzazi pia litaonekana pale kwenye kuandikisha bima afya, basi itathibitishwa kwamba huyu mtoto ni wa mzazi husika ambaye anataka kumwandikisha. Lakini pia baada ya hapo sasa mteja atawajibika kujaza hiyo fomu na kuweka taarifa zote kwa usahihi, na baadaye atapewa control number ambayo atatakiwa sasa akalipie gharama kulingana na kifurushi alichokichagua. Ataenda kulipia hiyo control number aidha benki au kwenye mitandao ya simu. Na baada ya kufanya malipo kwa mkupuo, na malipo of course unaweza ukafanya kwa mkupuo au kwa awamu. NHIF ilikwishaingia mkataba na baadhi ya benki ambazo sasa zina uwezo wa kuwezesha wanachama kwenda kuchangia kidogo kidogo. Pale fedha itakapokamilika, basi mtu anaweza akalipia kadi yake ya NHIF na baada ya hapo akaweza kupata matibabu. Ndio maana nimesema kwamba mtu anaweza akalipia kwa mkupuo au kwa awamu kwa utaratibu wa benki. Kwa hiyo sasa, baada sasa ya kufanya utaratibu wa malipo, mwanachama sasa atapatiwa kitambulisho cha matibabu na kuanza kupata huduma kadri ambavyo zimeainishwa katika kifurushi chake. Kumbuka huko nyuma tulishasema kwamba kuna aina ya vifurushi ambavyo mtu anaweza akakata, kuna Najali, Wekeza na Timiza Afya. Kwa hiyo sasa unaweza ukapata huduma kulingana na kifurushi ulichokata. Lakini sasa kitu kikubwa na cha msingi ambacho wateja wetu wateja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wanashauriwa ni kuhakikisha kwamba kadi uliyoikata wewe usimpe mtu mwingine akaenda kuitumia. Usimpe mtu mwingine akaenda kuitumia, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kuvunja sheria. Kwa hakikisha kwamba kadi ambayo umechangia wewe, basi wewe mwenyewe mteja uhakikishe kwamba ndio Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote ambayo mtu anaweza akapata wakati wa kujisajili, basi anashauriwa kwenda kuonana na aende ofisi za mikoa za NHIF. Lakini kama sio hivyo, nimesema halmashauri pia kuna waratibu wa huduma za bima ya afya za halmashauri. Akienda pale pia anaweza akapata ufumbuzi wa changamoto yoyote ambayo anaweza kuwa amekutana nayo, kwa sababu pia wale wana link moja kwa moja na NHIF katika masuala mazima ya kujiandikisha pamoja na utoaji wa huduma. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, nimeongelea mifuko miwili ambayo serikali inatoa huduma kwa wananchi ambayo inawezesha kupata matibabu kwa mifumo ya bima. Lakini sio hivyo tu, kuna mifuko mingine ya huduma za bima za private. Nafikiri mmeshazisikia, zipo nyingi nyingi tu, Strategies, AAR na kadhalika, zipo nyingi. Lakini sasa ninachotaka sasa tukiongelee kwa sasa ni utaratibu au kuwafahamisha kwamba serikali ilitunga sheria ya bima ya afya kwa wote ya mwaka 2023, ilipitishwa na bunge letu tukufu mwaka 2023. Na lengo kubwa sasa la hii sheria ni kuweka mazingira ambapo sasa kila mwananchi atatakiwa kutibiwa kwa mfumo wa bima ya afya. Na kama huko awali nilivyokwisha sema kwamba utaratibu wa bima ya afya unamwezesha mwananchi kupata matibabu awe na fedha asiwe na fedha. Kwa hiyo fedha haitakuwa ni kigezo cha yeye kupata matibabu. Na kimsingi jukumu kubwa la serikali yetu tukufu ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma bora za afya. Kwa hiyo sasa uwepo wa sheria hii unawezesha sasa au unaweka masharti na kanuni ambazo zitamfanya au zitamwezesha kila mwananchi kuwa kusajiliwa katika mifuko ya bima ya afya. Na hii sheria imegawanyika katika sehemu mbalimbali au sehemu kuu 9. Lakini sehemu ya kwanza inaongelea zaidi kuhusiana na dhumuni la hii sheria, lakini sehemu ya pili inaongelea zaidi kuhusiana na masharti kuhusiana na mfumo wa bima ya afya kwa wote. Lakini pia katika sheria hii imetambua au imeweka sasa hivi pia imetambua kwamba kutakuwa na mamlaka ya usimamizi wa hii mifuko. Hapo awali kulikuwa hakuna huo utaratibu, lakini itakapoanza kutekelezwa, maanake kutakuwa kuna chombo ambacho kitakuwa ni mamlaka ya usimamizi wa vyombo vyote ambavyo au taasisi zote zinazotoa huduma za afya. Na hii sheria pia inawezesha pia kuhakikisha kwamba kila mwananchi anajiunga na mfuko wa bima ya afya, lakini si kwamba itakuwa inaweka kabisa ule lazima kama kodi ya kichwa kwamba mtu atakuwa anakamatwa au hapana. Kuna namna ambayo itawekwa kiasi kwamba mtu atakuwa tu yeye mwenyewe anaona kwamba kuwa na bima ya afya ni hitaji la msingi. Kuna kanuni ambazo zitatungwa na kuwezesha mafanikio ya hii sheria kuweza kutekelezwa vizuri. Lakini katika hii sheria pia imetambua kwamba kutakuwa na fao la msingi, kwa maana kwamba kila mtu, kila mwanachama atakayekuwa anakata bima ya afya, basi kuna mahitaji fulani ya huduma za afya ambayo atakuwa anayapata, yani kile kitita cha msingi, yani ni lazima hizo huduma mwanachama yoyote wa bima ya afya atazipata. Lakini kutakuwa pia na vitita vya ziada ambavyo sasa mwanachama anaweza akaamua sasa labda pengine kugharamia zaidi ili aweze kupata huduma zaidi. Kwa hiyo utekelezaji wa hii sheria bado haujaanza rasmi. Utakapokaribia kuanza, basi waziri mwenye dhamana yeye atatoa tangazo katika gazeti la serikali na utaratibu mzima utatolewa ili kuona ni kwa namna gani sasa tunaendelea mbele. Kwa hiyo sasa pengine kutakuwa kuna maboresho ya namna ambavyo tunatekeleza hii mifuko yetu miwili, kwa sababu kuna tayari hii sheria imefuta ile sheria ya CHF ya mwaka 2001. Kwa maana hiyo sasa, lakini imeiweka kama kitita ndani ya mfuko wa wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Inakuwa ni sehemu ya kitita cha mfuko wa taifa wa bima ya afya ya CHF. Kwa hiyo pia nitamani sana tujue hilo kwamba ni jambo ambalo linakuja na litawezesha wananchi wengi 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 zaidi kupata huduma bora, lakini kwa utaratibu wa mifuko ya bima ya afya. Ndugu ya mtazamaji wa Sibuka TV, tumeongea mengi na nafikia sasa karibu na kuhitimisha kipindi chetu hiki cha afya, lakini natumaini umeelewa kuhusiana na utofauti wa hii mifuko miwili, lakini na namna ambavyo unafanya kazi. Lakini kikubwa na cha msingi, tufahamu kwamba utaratibu wa kupata matibabu kupitia mifuko ya bima ya afya ni wa msingi sana au ni wa muhimu sana sana sana. Kwa hiyo ninatoa rai kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba wanakuwa wana utaratibu wa kuwa na kadi za bima ya afya. Unajua, mara nyingi unakuta kwamba mtu anamiliki pikipiki, anamiliki gari, anamiliki pengine nyumba yake, amekatia bima ya afya. Amekatia bima. Lakini sasa yeye ambaye anaendesha hivyo vyombo eti hana bima ya afya. Yaani tuna kile chombo ambacho unakitumia kinakuwa kina umuhimu kuliko wewe mwenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo ninatoa wito kwa kila mwananchi kuona kwamba kumiliki bima ya afya ni jambo la msingi, kwa sababu kadi yako ya bima ya afya ndio fedha yako na ndio huduma yako ya bima ya afya. Na kama ambavyo nimesema kwamba mwelekeo sasa wa serikali siku za mbele ni kuona kwamba kila mwananchi anatibiwa kwa utaratibu wa bima ya afya. Kwa hiyo tusione kama ni kulazimishwa, kama ni adhabu, kama ni nini, hapana. Isipokuwa ni kwamba lengo la serikali ni jema, kwa sababu linataka kila mwananchi apate matibabu ya uhakika. Sio kwamba pale unapougua ndio unaanza kwenda sasa kutafuta kuchangisha fedha, kwamba jamani naumwa naumwa naomba mnichangie. Kumbe wakati huo ungekuwa na bima yako ya afya, ungekuwa umesha kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma, unapata huduma mapema, na hata ugonjwa huo badala ya kusubiri muda mrefu wakati mnachangisha hapa na pale, pengine tayari ugonjwa unakuwa umeshagundulika na kuanza kupata matibabu mapema na kuanza na kupona mapema. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote kuona umuhimu mkubwa wa kutumia bima za afya katika matibabu yako. Lakini pia natoa rai kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu wenyewe ndio viongozi wetu, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, watu maarufu, watumie zile nafasi zao kuhakikisha kwamba wanafikisha elimu au umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa wananchi wao, kwa sababu wenyewe ni viongozi katika maeneo yao, basi wanapolisemea hili jambo linaonekana ni la muhimu zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana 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 watusaidie kuendelea kutoa elimu ili wananchi wengi zaidi waweze kufikiwa. Basi kwa kufikia hapo, ninapenda kuwashukuru sana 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 kwa kunisikiliza siku ya leo. Ninawaomba tena muendelee kuangalia vipindi vingine vya Sibuka TV.